Unaweza kuniona nikiwa hapa?
Mji wa Moyale umesalia kugubikwa na taharuki kuu, watu 26 wakiwa wamefariki katika vita kati ya jamii mbili zinazozozana katika eneo hilo. Na licha ya mwito wa waziri wa usalama wa ndani George Saitoti kwa wakaazi waliotoweka kurudi makwao,
Anybody leaving Kenya to go to another country, neighboring country, to seek refuge in the hope that one will be more secure than Kenya, is actually deceiving oneself.
idadi ya wanaotorokea maeneo ya Ethiopia inazidi kuongezeka. Kulingana na wakaazi, manyata baada ya nyingine zinawachwa pweke. Waliotoroka wa kwanza wakiwa kutoka Helu. Sasa manyata za Oda, Butia na Burumesa hazina wakaazi tena, wote wakielekea maeneo ya Ethiopia wanakodhania kuna usalama. Habari zinadokeza kwamba shirika la Msalaba Mwekundu tayari limeanza kuwapokea wanaotoroka makwao. Idadi kamili ya waliotoroka isiweze kuthibitishwa kwa sasa.
We have deployed adequate security personnel to ensure that those sad events are brought to a halt.
Biashara zikisalia kufungwa kwa siku kadhaa, kimya kikitawala mji wa Moyale. Licha ya taharuki iliyoko, mkuu wa wilaya anasisitiza kwamba usalama umeimarishwa, maafisa wa GSU wakishika doria katika maeneo yaliyoathirika. Ni ghasia ambazo chanzo chake ni tukio la mwezi Mei ambapo msichana wa miaka 16 kutoka jamii moja alibakwa na wanaume wanaoaminika kutoka jamii nyingine ya zile zinazozozana. Vita vya kulipiza kisasi vikizuka na kufikia viwango vya sasa ambapo nyumba zaidi ya 100 zimechomwa, shule zikiwa zimefungwa. Ghasia hizi zikichochewa zaidi na silaha haramu ambazo zinapatikana kwa urahisi hapa.
Disarmament or any such like activities should be done fairly across the board. When the situation is already volatile and out of hand, such as in Moyale, when the government comes and disarms one section, then there is more than meets the eye.
Ni swala ambalo limepelekea mikutano kadhaa ya dharura kufanywa kujadili swala la usalama ambalo limechacha kutokana na vita vya wanamgambo kutoka nchini Ethiopia, vita vinavyoathiri wakati mwingi hadi Mhumwi. Esther Kahumbi, KTN Leo, Jumamosi.